Naam, karibu mtazamaji, ikiwa ni makala ya kwanza ya BiMsafwari, Mawaidha na BiMsafwari.
Naam.
Napenda jumbe ambazo tunazozipata, Rashid. Kuna mmoja amesema amefungua jumbe hizi ni kama njia mojawapo ya kuomba msamaha.
Akisemaje?
Anasema hivi, mimi naomba huu mwaka usikuwe na visirani kati yangu na bwanangu. Last year nimemsumbua sana na penye yako kama ananisikia anisamee, na huu mwaka sitarudia tena.
Naam.
Amesema ni Lina kutoka Kitale. Lina yote kutoka Kitale ameomba msamaha siku hii ya leo.
Na ni ukweli kabisa. Kuna mmoja anasema kwamba pia huu mwaka sitaki kuishi maisha ambayo mume wangu hayawezi. Nitaishi na kile ambacho ataweza kutimiza katika familia yangu. Nafikiri anazungumza ile kwamba labda pengine nakuwa una demands nyingi, ile hali kipato cha mume wako ni kichache mno.
Namsumbua sana.
Naam.
Eugene kutoka Kisii anasema nataka kuoa huu mwaka lakini hakuna wa kuoa.
Na bila shaka mmoja hapa anasema pia mimi na hivi sasa huu mwaka nataka kufocus na maendeleo nje ya ndoa, maanake mapenzi bila maendeleo mwisho wake wa ni mbaya.
Aya, Moreno kutoka Timau anasema huu mwaka bora tu niwe single cause mapenzi yamenitesa hata sitamani kuolewa.
Na mmoja anasema huu mwaka sitaki hata mke wangu na rafiki hata mmoja, maana marafiki kidogo watuharibie 2023.
Walisikia sikio. Faith kutoka Nakuru, mtazamaji anasema mwaka jana maisha ilinilemea na kuwa na mapito mengi, lakini natumai huu mwaka ni wa baraka na mapinduzi.
Na bila shaka maoni ni mengi. Mmoja anasema mimi nitajaribu akae karibu na bibi yake ni Mamasi na mtoto Talia, ndivyo anavyozungumza yeye na mkewe Masi na mtoto anaitwa Talia.
Mtoto tayari.
Anasema watajaribu wakae pamoja sana, tofauti na ilivyokuwa mwaka uliopita.
Basi ni ishara tosha BiMsafwari kwamba mwaka 2024 kwa wanandoa utakuwa mwaka mzuri, ama unasemaje?
Naona utakuwa mzuri na nashukuru kwa wale wanaoomba msamaha. Na nasema wale, nauliza wale ambao wanaomba msamaha wakaweze kusamehe, kwa sababu mtakaposamehe alafu unajipata mko huru. Kwa hivyo hawa wamefanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine mwaka jana ulikuwa ni mwaka mbaya sana. Na hili jambo lilikuwa kwa upande wa wanawake wale wachanga. Yaani mtu amezaa mtoto wa kwanza yuko na wazazi wake alimwacha, alafu anazaa mtoto wa pili. Huyu wa pili akizaa anaandama yule bwana alizaa naye, amwambia mimba ni yako, na huyo bwana amekubali akasema ni sawa, ni yake. Alafu anabeba yule mtoto ambaye amemzaa anaenda anamwacha mlangoni kwa yule mwanamme, si kisa kimoja viwili ama vitatu. Yaani mwanamke umezaa mtoto wa kwanza, wa pili waenda unamwacha chini kwa mwanamme, kama atalea kama hataweza, naye unayemwachia anaweza kulea. Nilikuwa nazungumza hivi kwa wale walikuwa wakiregesha watoto mwaka jana. Wakati umezaa mtoto wa kwanza, aidha ulikuwa skuli na umesamehewa na mzazi akapokea mtoto, unapokwenda kwa hicho kitendo mara ya pili, kwani ulikuwa unajua utafanyaje? Si utapata mtoto mwingine tena? Kama unajua ulifanya makosa, mbona usitubu? Nasema hivi, haya mambo yalikuwa ni yenu watu wawili. Kwa nini umlemeshee mtu mmoja uende umbwagie? Wakati unaamua kuzaa, hakikisha kwamba hata wewe mwenyewe mwanamke uko na kipato cha kusaidia huyo mtoto. Usijaribu hilo jambo kama unajua huna kipato cha kulea huyo mtoto. Manake muwe na vipato nyote, msaidiane. Lakini unajiachilia na huwezi. Unamfanya mzazi anakuwa na mzigo mzito, na wewe mwenyewe hutumii akili ya kujua kwamba kosa nilifanya la kwanza nisifanye la pili. Kwa hivyo nimekataa hicho kitendo cha mwaka jana cha wanawake kishindwe. Mwaka huu tuanze maisha mapya, msitupe watoto kwa wanaume, hata afadhali muwapeleke kwa zile nyumba za kulea watoto kuliko kumtupia mwanamume mwenye hata yeye mwenyewe hajijui. Hayo ndio yangu ya wale waliofanya hayo makosa mwaka jana, waliniudhi sana. Someni, elimu ndio urithi mnaopatiwa na wazazi wenu. Hamkutuma mwende mkazaa. Tena shida mwajipeleka nyinyi wenyewe. Wanaume wanasema hawa ni wajinga, wanajipeleka wenyewe. Kuwa mwanamsichana wa kujiheshimu, ukijiheshimu utaheshimiwa.
Naam, bila shaka shukran sana BiMsafwari, na naona kwamba umependeza mno siku hii ya leo. Lakini taka tuende moja kwa moja, umeanza mwaka na kishindo.
Asante sana
Twende kwa
kabisa.
Miriam, kwa sababu kuna watu wengi mwaka 2023 Miriam walikosana na wapenzi wao. Kuna watu walitengana, yani mume ameenda kivyake, mke ameenda kivyake, nini, na ukanao na kwambia nilisikia, niliambiwa.
Umeelewa? Nililetewa taarifa na yeye akaamini, maanake alimletea ni rafiki, akazipokea, na hivi sasa wote wamekuwa na wakati mgumu, japo wanajaribu kuweza kurudiana pamoja. Haya maneno matatu, nasikia, niliambiwa, ama nakuambia lakini usimwambie nimekuambia, yana athari gani katika mahusiano?
Rashidi, kwanza sijakusikia vizuri, lakini nitajibu kwa vile ambavyo mada ilivyo kutoka mwaka 2023 kuja 2024. Kwanza kabisa mimi ningependa kuwaasa baadhi ya wanandoa ambao naizungumzia mada kama ilivyo kwa sababu sijakusikia vizuri, lakini ningependa kuwaasa wanandoa ambao wanaopenda kugombana alafu wananuniana kwa muda mrefu. Hili jambo ni jambo ambalo linaweza likaharibu ile ladha ya upendo, ama ikaondoa kabisa ile ladha ya ile nini maana ya mke na nini maana ya mume. Nafikiri watu mnapogombana mnapaswa kukaa chini kujikosoa, nani mkosefu kati ya mke ama mume. Hii kuingia 2024 ambayo tumeingia, unayaacha yale makando kando ya 2023. Lakini pia kuna baadhi ya wanandoa, mke ama mume, wanapogombana unakuta mwanamke kwa muda mrefu ama mwanaume anaanza kusema yatoka 2006 tuligombana, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mpaka kufika 2023 kuingia 2024. Hiyo tabia pia nayo inaweza ikamfanya kama ni mke ama mume pia akaikinai ndoa, akasema najuta kwa nini nimemuoa huyu mwanamke, ama najuta kwa nini nimeolewa na huyu mwanaume. Nafikiri tunapoingia 2024, nafikiri wanandoa wanakuwa wanatambua, najua kabisa kwamba mke wangu mume wangu ana mapungufu fulani. Haya mapungufu hakuna namna, inabidi kila mmoja aweze kuyaacha na kuweza kusonga mbele, kwa sababu penye ugomvi ndani ya nyumba, kwanza maendeleo yanakuwa hakuna, kwa sababu mtakaa muda gani ili muweze kushauriana na ili muweze kujenga na ili muweze kuleta maendeleo. Hata kwenye kupata mtoto panapokuwa na ugomvi pia sidhani kama unaweza kusema sasa mke wangu ama mume wangu sasa hivi ni muda ambao wa kutafuta mtoto. Kwa hiyo mimi nafikiri nataka niwaase wanandoa, lakini nizungumze kwa uchache na kwa ufupi kabisa kwa wale ambao wanaotaraji kuingia kwenye ndoa, wanaotaraji kuingia kwenye ndoa, pia kuna kitu wanapaswa kujifunza kwamba usiingie kwenye ndoa ukiwa na mihemko, kwamba nimeingia kwenye ndoa kwa sababu kuna rafiki yangu ameoa, kuna rafiki yangu ameolewa. Hii inaweza pia ikaleta athari kubwa kwa vijana ambao wanaoingia kwenye ndoa, kwa sababu ama unaingia kwenye ndoa kwa sababu ya mihemko wa mzazi ama walezi, kwamba mzazi ana nyumba ama mzazi ana mali, we tayari unasema acha mimi niingie kwenye ndoa. Lakini unaingiaje kwenye ndoa wakati ni mali ya baba, ni mali ya mama, wakati we mwenyewe hujajijenga kimaisha? Ni kitu ambacho kinachoweza kuleta dosari baadaye. Mke anahitaji matumizi, mume matumizi, mpaka upate kwa mama pesa, upate kwa mama ama upate kwa baba. Hivi vitu ni kwa vizingatia sana kwa baadhi ambao leo hii vijana wanatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuolewa ama kuoa. Wanasema ni bora ukosee kujenga utabomoa kuliko kukosea kuoa ama kuolewa.
Na kwa kifupi, Miriam hapo mwanzo mwanzo alikuwa anasema kwamba kuna wale wengi ambao hubeba makosa ambayo yaliweza kutokea mwaka 2023, akakumbuka ulinifanyia 1 2 3, bado anabeba hasira hizo ambacho si masala mazuri. Lakini kuna wale ambao BiMsafwari wanasema mwaka 2024 hawataki ndoa kabisa. Unawazungumziaje watu kama hao? Ungependa kuambia nini? Maanake madhumuni ya kipindi hiki ni kujenga na wala sio kubomoa.
Naima,
Si kubomoa. Kule jamani, hakuna watu wasiokosana. Hakuna ndoa mpaka watu wakosane, na wanapokosana ndio inakuwa na ule uzuri watu wanapoongea na kusameheana. Mimi kwa upande wangu nasema kwamba asiseme kwamba ndoa ni mbaya. Kwa kweli ndoa ni nzuri sana. Bora kila mtu ajue sehemu yake ni ipi. Kama ni wewe mwanamke ujue sehemu yako ni ipi, na kama ni wewe mume pia ujue sehemu yako ni ipi. Lakini watu wakati mnapokuwa nyote ndani ya nyumba mnakuwa vichwa ngumu.
Na si kwamba ati ni mwanamke peke yake anajiteremsha, hata mume pia ukiona hebu hapa nijiteremshe tu mambo yaishe na nyumba ipate amani. Unaweza tu kujiteremsha kwa ajili ya ile amani ipatikane ndani ya nyumba. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ndoa ni kitu kizuri sana, bora ujue sehemu yako ni ipi, na nasema heshima iwepo kwenye ndoa, na mnapozungumza ndani ya nyumba muelewe kwamba kuna watoto, na kama kuna jambo lote linalotokea la ugomvi lisiwe mbele ya watoto. Hilo jambo liwe ni bedroom ama ni pale mnapolala, na mmalizie pale pale, na kama hamtamaliza msionyeshe nyuso kwa watoto ama kwa wageni wanaoingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo nasema kila mtu ajue sehemu yake ni ipi katika ndoa, na ndoa itakuwa inaheshimika kwa kila mmoja.
Naam, bila shaka na ukiangalia kuna kitu kimoja Lulu ambacho cha msingi ni kwamba katika ndoa zote jambo moja ni kwamba kila mtu ana mtu ambaye huwa ni mtu wake wa karibu sana. Kwamba ukiwa na jambo zuri unashauriana naye, kama ni mke unashauriana na rafiki, kama ni mume alikadhalika. Lakini kitu ambacho takana watu wajifunze pia katika mwaka wa 2020 kwamba yale yote ambayo yanaenda nje ya ndoa yanapitia yule yule mtu ambaye ni mtu wako wa karibu. Kwa sababu sio mtu mwingine, lakini ataibadilisha kitofauti, lakini ni wale wale watu wa karibu ndio ambao wanayatoa yale ambayo unawapa ukijua kwamba ni rafiki yako wa karibu, ayastiri ambayo ni matatizo ya kwenye ndoa. BiMsafwari, tushauriane kuhusiana na hili kwamba kuna watu ambao
Hapo sasa ndio nasema kwamba wakati mnapokuwa kwenye ndoa haitakikani si mke wala si mume kutoa siri ya pale ndani ya nyumba. Na wakati mwingi unaweza kusema huyu ni besti wangu. Tumeona ndoa nyingi za wanawake zikiharibiwa na mabesti. Unakuta yule ambaye ni rafiki yako ndio huyo huyo atakaye kuharibia nyumba yako. Nataka kuambia kikulacho kimo nguoni mwako. Hivyo basi jifundishe kujiepusha na mtu unasema kwamba huyu ndio kila kitu changu. Nasema kwa ule ukweli. Shida yoyote unapoipata kwenye ndoa, wa kumwambia ni hebu piga magoti uongee na Mungu wako. Na kama imeshindikana, keti na mume wako, ombeni msamaha, mlianzaje? Zungumzeni. Ikiwa unamwona amelala nje ama amechelewa nje kwa siku mbili, muulize mume wangu, nimekosea wapi? Lakini usiseme kwamba naenda kwa rafiki yangu yule wa sana niongee naye nimwambie. Unapoenda kuongea ataenda kwa wapili na ataenda kwa watatu. Wapenzi, mpenzi mtazamaji, siri ni ya mtu mmoja. Huwezi kuongea na watu wengine alafu likae. Ikiwa nataka kumhifadhi mume wako kumweka katika njia ya heshima, usitoe mambo yako nje. Na pia kuna wanaume wanapenda kudiscuss wake zao kwenye vikao. Usimdiscuss mke wako, usiwaeleze wanaume wenzako kile unachokipitia. Jamani, hiyo ni siri yako eh? Na kama yamezidi, kuna sagodi wa kumwelezea, lakini si mtu yule ambaye atazidi kuyachochea kwa watu.
Naam, haya kuna sagod. Lakini BiMsafwari unasema kwamba watu wapunguze marafiki wakiwa ndani ya ndoa, ama nitakuwa nimeelewa?
Tena sana. Hata wakati tena sana.
Amesema kwamba yani
Wakati unapoolewa ni mpaka uchague ni rafiki yupi.
uchague nini la kumwambia. Naam.
Lakini ikiwa utaona kwamba mimi nakwambia usiwachekee na kuambia njoni bedroom ketini haina nene nyenye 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 mbaya. Mambo ya nyumbani kwako ficha. Unachonunuliwa na mume wako nyamaza. Hata ukinunuliwa gari kwa mfano ni la birthday zawadi, si kwenda waonyesha watu ufunguo ndio huu ni nini mwanangu we. Unapofanya hivyo anachekewa na wangapi huko nje. Kwa hivyo nakwambia hiyo ni siri yako, na shukuru mume wako, mwambie mume wangu na kushukuru kwa hiki ambacho umeniletea, lakini si habari ya kutangaza ati uonekane unapendwa ama nini. Ni kitu cha kufanya kwamba kama umepewa mwambie Mungu, mwambie Mungu asante, kwa sababu ni wengi wale ambao hawajapata. Lakini usifanyie wenzako chembelecho Kiswahili cha Nairobi, usiwafanyie kim na dho. Ukiwafanyia kim na dho utakuta mtoto si wako.
Sema kitu.
Amesema kumfanyia nini?
Kim na dho.
BiMsafwari ameamua noma noma.
Leo na sheng nyingi.
Na wajua katika maisha Lulu, unapokuwa unajenga kitu hauwezi kuwa na raha wakati ulichokijenga kimeanguka alafu ukijenge tena. Lakini kuna raha maishani kama utatoboa mwenyewe alafu ujenge tena. Yaani kama utakuwa umevunja mwenyewe ujenge na raha yake. Lakini kama itaporomoka alafu ujenge na hasara yake.
Okay.
Nafikiri ndio kitu cha kuweza kujifunza zile, lakini labda tu kama Miriam mwelekezi, Miriam, kwa kauli yako ya kumalizia.
Mimi nafikiri nataka kuzungumza kwa kumalizia kwa wanandoa. BiMsafwari kazungumza mengi, mimi nimezungumza mengi, lakini kabla hujaingia katika
Naam, tunaomba radhi, naona kwamba angavu inatupigia chenga, lakini mimi nina jambo moja tu ambalo ningependa kusema
Kwa wanandoa.
La mwaka usicheke, la mwaka 2023 kwenda kwa mwaka 2024. Ili sijizungumzii mimi, lakini nazungumzia wale wote ambao wana urafiki na watu walioolewa. Watu wote, kama una rafiki yako ameolewa, mwaka 2024 tuma ujumbe usiku kama ni wa dharura. Kama kuna dharura, kuna emergency, mtumie zile WhatsApp mkiongea. Kama kuna emergency, mwache alale. Tafadhali. Yaani kusiwe na
Usiku wako ni wa saa ngapi? Unajua usiku ni tofauti.
Usiwe na mazungumzo mengi tafadhali. Ikifika kama umeingia nyumbani kwako na ameingia nyumbani kwake, tukate mazungumzo, mazungumzo yaanzie kesho. Lakini hii nazungumza kwa niaba ya wanaume wote ambao wanatizama kipindi hili, hata nao wawe na muda na wake zao.
Wajua umezungumza swala ambalo kidogo litawagusa wengi wanaume siku hii ya leo. Wajua AFCON imeanza.
Naam.
Na leo usiku kila mmoja anaenda anasema kwamba siwezi kwa nyumbani kuangalia AFCON.
Seme kitu.
Kwa hivyo ni tabia ambayo watu wote waangalie AFCON majumbani mwao.
Watu waangalie nyumbani.
Majumbani mwenu. Kuna mmoja hapa anasema BiMsafwari na Rashid na Miriam.
Ila upendezi nyumbani.
Tuseme, anasema huu mwaka ningependa kuomba msamaha mume wangu Kenneth kutoka Bomet popote alipo. Naomba nisamehe. Huyu ni Fancy kutoka Narok. Inamaanisha waishi pamoja. Lakini anaomba msamaha.
Na kama ni vizuri amwombe msamaha, na kama umeweza kusikia mwenzako amekuomba msamaha, pia wewe na wewe pia upokee msamaha.
Kenneth kutoka Bomet.
Watu wagange yajayo.
Yajayo.
Kuna kauli mimi husema, Lulu, nilikuwa naisema kila mwaka kwamba kama kuna binti yoyote ambayo mambo yake hayakumwendea sawa mwaka uliopita na anaanza mwaka huu, ili mambo yabadilike, atafute nambari yangu.
Naam, kweli tazamaji.